Bwana wetu Yesu Kristo anatutuma kwa upya ili tukaonyeshe upendo wetu kwa ndugu zetu wa aina zote, wale wasioweza kumfikia kwa namna yoyote, lakini kwa kutangaza habari iliyo njema waweze kumfikia Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, napenda kumshukuru sana Baba Askofu. Linaweza likawa ni wazo zuri, linaweza likagusa injili yetu, linaweza likagusa hata watu wenzetu. Hii ilikuwa na maana nzuri sana ya kuliwaza jambo hili na kulifanya. Kwa hivyo napenda kushukuru sana Baba Askofu mstaafu Amon Kinyunyu, jinsi ambavyo Mungu alisema nawe kwa njia ya pekee sana, na katika kusema nawe mambo haya yakatokea kama yalivyotokea. Hata walipokuwa wanasema sasa wewe ndio utasimamia jambo hili, nikasema sasa mzee si yupo jamani, anaendelea vizuri sasa. Lakini nikasema hapana, kanisa lina utaratibu wake wa kufanya kazi zake, na si lazima tuonyeshe ushirikiano katika kutimiza majukumu yake. Napenda kuwashukuru sana ninyi mliohudhuria katika eneo hili na wale wote ambao wametunga mkono katika maombi kuombea jambo hili hata likaweza kutokea katika nuru njema namna hii. Naomba Mungu awabariki sana na asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Tunazungumza habari ya ulemavu, hatuzungumzi ulemavu tu wa kusikia peke yake. Kuna ulemavu wa aina nyingi. Kuna ulemavu wa miguu. Nyumba zetu tunazojenga sisi, je, ofisi zetu zinawezesha walemavu kutufikia? Sasa hivi tunaanza mtindo mbaya, si mbaya sana, lakini mbaya, kwamba ofisi ya mchungaji kwa ghorofani. Je, mlemavu atafika huko? Wewe ni mchungaji mwenye uwezo au mchungaji wa walemavu pia? Shuka chini hapo wafikie walemavu. Hiyo itasaidia kuona kwamba mimi ni mchungaji wa wote. Ndugu zangu wapendwa, niliwaza sana, baadaye ndio nikasema kwamba sasa ni kweli nimestaafu, na ni kweli kama nikudaiwa na daiwa hayo kwamba nilifanya kazi kwa watu, lakini kuna watu ambao hawajafikiwa na hiyo habari njema ambayo niliwaambia watu. Sasa wasikize habari njema ya neno la Mungu na vile na vile. Ndipo sasa nikasema sasa ngoja tutafute wadau, lakini mimi sijui kuandika maandiko. Mimi najua kuongea tu, kukaa na kuandika namna hii, hiyo sio kazi yangu. Ikabidi nitafute watu, ndio nikaita familia. Familia ndio wenzenu na maono haya, hebu yawekeni hapo haya mawazo yangu ambayo mimi ninayo. Kama sikia kuna ndugu Peter Kayombo, ni kijana wangu, njoo wewe mtoto wangu, na mwingine kwa Arusha huko, hebu fanyeni hii, ninyi wenzangu, ninyi simesoma, fanyeni haya ili yaingie huku. Kwa hiyo wakanisaidia, andika, tukauza dunia.
Mwisho kabisa wa mradi huu tunatazamia sharika zote ziwe na ibada zinazojumuisha watu wenye ulemavu. Hili ndio muhimu sana kwa sababu nimesema kuwajumuisha katika shughuli za kanisa na kwamba lengo wetu baadaye ni kuona ibada zinathamini na kuona umuhimu wa kuwajumuisha watu hawa wenye ulemavu katika ibada zao. Na katika kufanya hivyo ni kuwa na mafunzo ya lugha ya alama kwa watumishi wetu wa kanisa ili wafahamu walau kwa ucheche jinsi ambavyo wanaweza kusema na wenzetu wasioweza kutoa sauti kwa maana ya viziwi, ili nao waweze kuona ibada zinakwenda. Lakini tunao wale wasioona, tunazo Biblia ambazo wao wanaweza kuzitumia na kuzisoma. Basi tuone kwamba katika kujumuisha katika ibada zao, walau kila shirika basi wanaweza kawa na zile Biblia ili watu wale waweze kujumuishwa katika ibada zao. Lakini mwisho wa siku nilisema kuboresha maisha ya kiuchumi watu wenye ulemavu kwa kupitia vikundi mbalimbali ambavyo tunatarajia tuviunde katika awamu yetu ya pili. Mheshimiwa Baba Askofu, Mradi huu unalenga kutengeneza fursa kwa watu wenye ulemavu wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali za kanisa na jumuiya. Hivyo wakati wa utekelezaji wa mradi huu kupitia semina za kujenga uelewa, semina za fursa za biashara, mafunzo ya lugha za ishara na kuondoa mitazamo hasi, tuna uhakika kwamba watu wenye ulemavu watahudhuria.
Tunafanya wapi? CHAVITA tupo tayari kutoa ushauri. Jambo la pili tutafanya nini? Tunatamani, tuna hamu kweli kuwashirikisha wengine pamoja na ninyi muweze kufahamu lugha ya alama. Lugha ya alama ndiyo msingi wa kila kitu. Huwezi ukaenda kufundisha viziwi wakati huo mwenyewe ufahamu lugha ya alama. Huwezi kujiendeleza au kuendeleza mradi huu wakati huo mwenyewe lugha ya alama ufahamu. Sisi tutaanza na msingi wa lugha ya alama kuwajengea uwezo ninyi pamoja na viongozi wa majimbo, wachungaji. Jambo la msingi.